Nimeitikia wito.
Ni mara nyingi nilikuwa namtuma Swaumu na kuhitaji. Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Mbona umechelewa sana? Kuna tatizo gani?
Kuna tatizo, lakini si unajua kwamba wewe ni binti mfalme. Hivyo basi mimi naogopa kwa sababu naona kuna vitu mbele ambavyo vitakuja kutokea. Hivyo mimi naogopa sana.
Mwene, usiogope. Hata sisi mabinti wa mfalme tunamwona tunapenda pia. Ila mimi nimekupenda na chaguo langu ni wewe.
Nilikuwa naisubiria nafasi kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo Mwenyezi Mungu ameniona. Hata mimi nakupenda. Lakini
Lakini nini Mwene? Usikimbie Mwene.
Wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Aya, nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Aya, nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Aya, nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Aya, nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, nalia wema, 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 wema umeniponza. Nalia wema, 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 wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. Nalia wema, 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 nalia wema, wema, wema umeniponza. TAMBULACHEKA.
Sisi TAMBULACHEKA.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana wanaimaya wa Tambulacheka. Tambulacheka?
Sing sing tambula cheka.
Tambulacheka?
Sing sing tambula cheka.
Nipende kusema nashukuru kuona mmeitika wito wanaimaya wa Tambulacheka, na pia nishukuru sana baada ya kuona mpaka Chief Tungwa naye amekuja katika kikao hiki. Hii ni furaha sana kuona ni jinsi gani bado tuko pamoja katika mambo yetu, ni jinsi gani bado tupo pamoja katika kuihudumia himaya yetu ya Tambulacheka. Tambulacheka,
Sing sing tambula cheka.
Tambulacheka.
Sing sing tambula cheka.
Wanaimaya wa Tambulacheka, nimewaita hapa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kumtambulisha kwenu binti mfalme Shani. Binti mfalme ndiyo huyo hapa. Hilo ndio la kwanza. Na la pili, nataka mujue kuwa binti mfalme amekuwa. Kama amekuwa sasa, ni muda mwafaka kulitimiza lile aliloniambia mfalme wetu Sing Sing wa Tambulacheka. Nadhani mnafahamu ni miaka mingi sana tumeishi bila ya kuwa na mfalme. Na yote ni kwa sababu mfalme wetu wa Sing Sing Tambulacheka alifariki. Kifupi niseme ametangulia mbele za haki. Lakini kabla ya kufa aliniambia, alisema hivi: mwanangu Shani binti mfalme, na kukabidhi wewe ukiwa kama mlinzi mkuu wa himaya hii ya Tambulacheka. Nataka umlee kama mwanao, umtunze. Na ukifikia muda akishakuwa, basi zifanyike taratibu za kumpata mlisi wa mfalme Tambulacheka. Sasa basi, kama nilivyowaambia, Shani binti mfalme ndio huyo hapa mbele yenu. Kazi kwenu. Yeyote yule atakayehitaji kulisi kiti cha ufalme ajue tu kuna vikwazo 7. Vikwazo hivyo 7, akifaulu vyote atamuoa Shani binti mfalme, pia atatawazwa rasmi kuwa ni mlisi au mfalme wa Tambulacheka. Tambulacheka.
Sing sing tambula cheka.
Sasa basi, kazi ipo kwenu wanaimaya wa Tambulacheka. Na najua naona sura zingine hapa za kutoka Chalamka, sura zingine za kutoka Masimba. Chief Tungwa yupo hapa. Nadhani pia wanaimaya wake wapo. Taarifa hii ifike kote. Yeyote anayehitaji kuwa mfalme anakaribishwa. Tambulacheka.
Sing sing tambula cheka.
Tambulacheka.
Sing sing tambula cheka.
Nadhani mmenielewa. Sasa mnaruhusiwa kwenda nyumbani kwenu kwenda kujiandaa. Yeyote anataka kuja tutampokea. Asanteni sana.
Unajua jana kule tulipoenda kuvua kule kulikuwa na magogo mengi sana. Kwa hiyo leo inabidi tubadilishe upande, maana kule kumeharibu sana nyavu jana bwana. Banumbe. Vipi?
Mbona safi tu.
Kwa hiyo ina maana muda wote mimi ninayoongea hapa naongea peke yangu.
Unajua maisha kuvuavua mimi sipendezi nao kabisa. Alafu nimeshayachoka. Ina maana sisi hatuli mpaka miili yetu iloe maji. Kumbuka kama Mswedi, kama utafikiria vizuri, humu kuna viumbe hatarishi, viumbe hatari sana. Kuna mamba, kuna kenge wakubwa, kuna machatu humu ndani ya maji.
Nao wanatafuta chakula na chakula chao ndio sisi. Kuna husuda za wanadamu na zile bahari kwa sababu ya sisi kutufanyia ubaya. Sasa mimi nikaona ipo sababu ya kubadilisha maisha.
Haya, unataka kubadilisha maisha kwa mwendo upi?
Nadhani ulisikia Kigoma, na wote tukaitwa kwa mlinzi mkuu kule kwa mfalme. Tukatangaziwa kwamba kuna fursa ya kumua binti mfalme. Nikaona ipo sababu kubadilisha maisha yetu. Kama nitaitumia fursa vizuri, basi maisha yatabadilika sana.
Unajua ulivyokaa muda mwingi hapo unavyofikiria, nikajua unafikiria jambo la maana kabisa. Kwa hiyo umeona kubadilisha maisha kwa staili hiyo, si ndio?
Kamswedi, unaona nini cha ajabu hapo? Au ya maisha umependezewa nayo?
Alafu wewe unajua kwamba ukienda kwa mfalme ukishindwa kuna masharti kwamba unazikwa ukiwa hai. Au umelisahau hilo?
Kamswedi, mimi shujaa, na shujaa huwa haogopi kushindwa na wala hakati tamaa, na siwezi kushindwa
Kwa hiyo unataka kuwa mfalme.
bila shaka.
Wewe unataka kuwa mfalme.